Ni wako, kwa kuwa wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa nyakati zote. Tunakuabudu na kukupa sifa na heshima. Ni majira ambayo Bwana tumekuja kwa ajili ya kukusanyika kusikia maneno yako matakatifu. Ee Roho Mtakatifu, tunaomba ukawe pamoja nasi, ukapate kumgusa kila mmoja mmoja aliyekusudia kufika kwenye ibada hii na ambaye yuko mbali. Roho Mtakatifu, ukampe wepesi kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu yako ikapate kutawala katika ibada hii leo, katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu mwenye pumzi aseme amen. Naomba tumpigie Yesu makofi makubwa. Hebu ongeza makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Amen. Naomba sasa uchukue nafasi ukae, na matamanio yangu ni kuona umekaa mbele. Ukiona mbele kuna kiti, kaa kiti cha mbele. Kama mbele yako kuna nafasi, sogea kiti cha mbele, ili anayekuja akae kiti cha nyuma. Sogea tu kiti cha mbele, wala usiogope. Sijajua kwa nini watu wanakimbia mbele, wanadhani ndio kuna mchango. Mbele hamna mchango. Sogea mbele, sogea tu kiti cha mbele, ili anayekuja kuchelewa anakaa kiti cha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na wasubiri waliokaa nyuma, kaa kiti cha mbele, sogea tu kiti cha mbele, wala hata usiogope. Majeshi, majeshi. Naomba alama za mipaka, andika alama za mipaka. Na jambo lingine, naomba unisikilize kwa umakini sana. Amen. Naomba funika macho yako niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, umefanyika kuwa msaada katika ibada yetu hii ya leo. Roho wako Mtakatifu tunashukuru kwa sababu tuko naye katika ibada hii. Ataenda kugusa mtu mmoja mmoja na ataenda kumsaidia kila mtu uliyemkusudia mfike katika ibada hii. Ninafunga mamlaka zote za giza, hazitafanya kazi juu ya mtu yoyote mahali hapa. Roho Mtakatifu, ninakuomba, naomba ukapate kugusa maisha ya kila mtu ambaye amekuja na jambo liko moyoni mwake. Mungu ukapate kulifunua na ukapate kumsaidia kwa damu ya Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba tuanze kujifunza alama za mipaka. Hebu sema alama za mipaka. Na hizi ni alama, lakini ni alama za mipaka. Ukiangalia kwenye tunapozungumza alama, kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wana kiwanja. Unaweza kukuta mtu akaenda akanunua kiwanja mahali, kabla hajalipa hela anauliza kwanza mpaka wake unaishia wapi. Amen. Anauliza jambo la kwanza, mimi nataka kununua kiwanja, lakini nataka mpaka wake uwe mkubwa, na anaonyeshwa mpaka ule ukoje, na anapofanikiwa kuonyeshwa ule mpaka kwamba huu mpaka unatoka hapa mpaka hapa, na inategemea analizia, na akilizia kuna taratibu zinafuatwa. Hebu sema amen. Naomba nisikilize kwa makini. Akilizia tu kwamba nimekubali, huu ndo mpaka ninaouhitaji, anaangalia kwanza na eneo lenyewe kama amelipenda, kama amekubaliana nalo. Anasema bwana, kwa ukubwa wa eneo, labda kwa project ambayo nataka kuifanya, kwa ukubwa wa eneo nimeridhika nalo kabisa, sina mashaka na nimekubali. Baada ya kukubali vile, anapokubali inaingia makabidhiano sasa. Kabla ya hela, anapatikana mtu anaitwa mwenyekiti. Hebu sema amen. Anapatikana mwenyekiti. Mwenyekiti anakuja na fomu kama hizi. Akija na fomu anazifungua pale, mna saini mkataba na anakuonesha alama. Kwa alama zingine unakuta tu wanasema bwana, kwenye kiwanja hiki nyuma yake jirani yake anaitwa fulani, mbele yake anaitwa fulani, mbele yake anaitwa fulani. Lakini utaona kwenye makabidhiano utakuja kuona baadaye kuna alama za mipaka, wameweka hatua. Utakuta anakwambia ni hatua 15 upana, hatua ngapi mstatili. Wanapewa maelekezo kwamba hizi ni alama, na anapewa hati, na huyu mtu anakuwa na uhalali. Hebu sema uhalali. Uhalali huu anaopewa anakuwa ni mmiliki halali wa kwenye ule mpaka alionao, kwamba kiwanja changu mimi mpaka wangu ni huu hapa.
Kiwanja changu mimi mpaka wangu ni huu hapa. Na ikitokea mtu aidha mwenye kiwanja mwenyewe anataka kutanua nyumba yake avuke mpaka, atashtakiwa. Na ikitokea jirani akaamua alime aguse mpaka wa jirani, bila naye atashtakiwa. Tunaanza kuona kumbe alama za mipaka ni muhimu, na unakuja kuona mtu yoyote yule ambaye ana kiwanja hawezi akavamia mpaka wa mtu yoyote. Ukiangalia kwa mfano kwenye kitabu cha Yoshua, hebu sema amen. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 6. Tumwangalie hapo mtu wa Mungu mmoja. Biblia Takatifu inamuelezea. Fungua pamoja na mimi, na kama umefika sema amen. Biblia inasema, fungua pamoja na mimi kwenye hicho kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 6. Sura ya kwanza na mstari wa 6. Biblia Takatifu inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana atakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zako ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7 anasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, angalia kutenda sawasawa na sheria niliyokuamuru Musa mtumishi wa Mungu, usije ukaacha kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Majeshi majeshi. Tunaanza kuona haya yalikuwa ni maelekezo. Ukianza kuanzia mstari wa kwanza, tunaanza kuona yalikuwa ni maelekezo kati ya Mungu. Mungu anatoa maelekezo kwa mtu anaitwa Joshua. Joshua alikuwa anaongozwa na baba yake. Baadaye baba yake alipokuwa amefariki, alipokufa, Mungu akamtokea. Mungu wa baba yake akamtokea. Alipomtokea akawa anampa maelekezo. Na maelekezo aliyokuwa anampa, anamwambia Bwana, anamuonesha mipaka. Akamwambia Bwana, mimi nitawapa nchi hii ambao niliwaapia wale baba zao. Baadaye anakuja anamwambia, na mahali popote mtakapopakanyaga kwa nyayo za miguu yenu, mimi nimewapa kumiliki. Hebu sema amen. Mungu huyo anasema mahala popote mtakapopakanyaga mimi nimewapa kumiliki. Tunaanza kuona ni Joshua anapewa maelekezo na Bwana. Ile maelekezo anayopewa alipewa baba yake kwamba Bwana, kuna nchi hii hapa mimi nimewapa kumiliki. Baadaye anamwambia Bwana, mahali popote nyie mtakapokuwa mnatembea, kwa sababu nilishawaapia baba zako, ile alama ya mipaka ambayo nilimwekea baba yako, basi nakuonyeshia wewe, na wewe nakupa sheria moja, mpaka niliyokupa ni huu, ila huu mpaka utaongezeka mpaka utakapofuata hii kanuni. Anakuja anapewa kanuni. Kanuni moja hapo anapewa, anaambiwa hivi, mahali popote mtakapokuwa mnapakanyaga, ina maana mpaka wenu utakuwa umeongezeka. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Anasema Bwana, mtakapokanyaga tu popote, mpaka utakuwa umeongezeka. Sasa huu ni mpaka ambao nachotaka nikupe picha. Tunaanza kuona kuna vitu ambavyo kati ya Joshua na ule mfano wa mara ya kwanza ambao nimekutolea wa kiwanja. Kwenye upande wa ulimwengu wa mwili huu tunaoishi, mipaka ni kitu ambacho kinaheshimika sana. Na hata kwenye ulimwengu wa roho kila mtu ana mipaka yake. Kwa mfano, ukipata hapa dharura, tukasikia Amos labda amepandisha degedege, hebu sema amen. Tukashangaa Amos anatetemeka. Tukambeba Amos tukampeleka kwa Dajisoa. Tukimpeleka kwa Dajisoa, ukimwona nesi wa Dajisoa amechukua shoka au amechukua kisu akasema tumpasue Amos, huyo anampoteza. Hebu sema amen. Kwa sababu elimu alionayo inaruhusu kutibu malaria, elimu alionayo anaruhusiwa kutibu UTI, elimu alionayo anaruhusiwa labda kumpa mtu huduma ya kwanza, na ikimshinda anakwambia nenda zahanati. Ina maana eneo alionalo yeye alilolisomea lina limit, yani ana mipaka ya kuhudumia. Linapokuwa limemshinda, utakuta anamwambia sasa, hii imekushinda, hebu nenda sogea mbele, nenda Mbika, nenda hapo namba 1, nani zahanati. Ukienda zahanati ikiwashinda, kutokana na elimu na ufahamu walionao, uwezo wao umeishia pale, yani ndio mpaka wao. Amen, ndio mpaka wao. Wanakwambia bwana, sasa Amosi, hii degedege hatuwezi kuifanyia upasuaji, inabidi hii degedege, hebu panda, nenda Mbika. Ukienda Mbika unasema sasa nimefika sehemu solution ambapo naweza kupata majibu yote. Ukifika Mbika unaanza, ukifika tu Na wenyewe wakikushindwa watakwambia panda juu, wakikushindwa watakwambia panda Bugando, wakikushinda watakwambia panda Muhimbili, wakikushinda watakwambia unaenda nje ya nchi. Ina maana kila mtu ana mpaka wake. Na kwenye ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Kuna baadhi ya mtu unaweza kutengenezewa mipaka ukawa huna uwezo wa kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio maana kuna baadhi ya watu anapofanikiwa kusoma na kumaliza shule unashangaa anaweuka. Ishu anaweuka kwa sababu gani? Sio wachawi kwamba wamemloga, hapana. Sio kwamba waganga wamemloga, hapana. Ila kuna mpaka amewekewa kwenye ulimwengu wa roho, na ule mpaka unamzuia kwamba bwana, huu mpaka tuliokuwekea, ikifikia stage unataka kuolewa, basi utaweuka. Kila mtu unayemwona hapa ana mpaka wake. Ndio maana kuna mwingine mpaka aliyowekewa unakuta kwenye familia, kwa sababu hichi tumeanza kuona kinaanzia kwa baba na babu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu ongeza sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Mpaka wowote, hebu sema mpaka wowote niliyowekewa leo, ninaagiza huo mpaka na ufuta kwa jina la Yesu. Hebu sema nafuta kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii sitazuiliwa na yoyote na walinzi wa mipaka. Hebu sema walinzi wa mipaka waliowekwa ili wanisimamie, na achia moto wateketee mmoja mmoja. Hebu sema teketea kwa jina la Yesu. Hebu sema teketea kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Majeshi, majeshi. Sasa iko hivyo. Mtu unaweza kuwa wewe, nisikilize kwa makini. Wewe hapo ulipo, ninapozungumza kwa alama ya mipaka, unatakiwa sasa wewe usiwaze kwamba kuna beacons zimewekwa mahali, kwamba kuna vizingiti vimewekwa mahali. Unatakiwa uwaze kwenye ulimwengu wa roho au kwenye maisha ya uhalisia ambayo unayaishi, kuna sehemu gani ambapo siongezeke. Iko hivi, ukiona kwenye maisha hakuna dalili ya kuongezeka kwa chochote, ujue kuna alama ya mpaka umewekewa. Hata kama ukitumia bidii namna gani, kama alama umewekewa, basi hiyo ni alama ambayo itakuzuia hata kama ukiwa na bidii. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia hivi, baba, mimi nimetafuta hela, na ndio maana vijana wangu mliopo hapa, usije ukamuona mzee yoyote ukasema hivi alicheza kwenye ujana wake. Unakosea sana kwamba bwana huyu mzee baba unavyomuona anapoombaomba 500 500 kwenye ujana wake alicheza. Sio wote walicheza. Ingia mzigoni ndio tuone. Utashangaa miaka inaenda tu. Utashangaa kujenga nyumba ni changamoto, kwa sababu mwingine akikaa anawaza hivi, mimi bwana kujenga nyumba ni rahisi, siwezi kufika miaka 40 sijajenga, hiyo haiwezekani. Kutokana na umri ulionao, njoo uingie ulingoni uone, utashangaa. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanaweza kusema hivi, kuna siku tulikuwa tumekaa Kahama, mama mmoja, mama mchungaji mkubwa sana, akawa amekuja pale Kahama, akawa amekaa na baadhi ya watu wa Mungu, akawa anazungumza. Yeye amekuja Uloa mara moja, amekuja kama mara moja. Alipofika akasema, yani Uloa katika sehemu ambayo ina fursa za kutajirika, Uloa ni namba moja katika vijiji vyote ambavyo nimetembea. Wakamuuliza, hebu weka slogan, hebu tuelezee vizuri sababu gani unasema. Anaanza kutoa sababu. Anasema bwana, kule kuna mazao ukilima wiki moja, ukilima eka moja huwezi kukosa milioni 2 wala milioni 3. Vijana wadogo wanashika hela, vijana fulani wanashika hela. Akaongea pale watu elimu ikawajaa, wakasema sawa, hiki wale watu wa kule wamelazwa. Ndivyo ilivyo hata vijana mlivyo kule, watu wa kule wamelazwa. Akajitungua mtu mmoja akasema, mimi naamua kwenda kufanya kuwekeza kwenye ule mji. Alipofika kwenye kuwekeza, akalima eka moja, akapanda kila kitu kikakaa sawa, kapandia Ibelansua. Amepanda Ibelansua, ikaja mvua ikapruni mazao yake yote. Hapo ndipo akaanza kuelewa kwamba mziki ndio upo, sio bure. Ndio maana kila mtu ukimwambia nipe kanuni za kufanikiwa zipo. Kuna watu wamefanikiwa kwa kuuza nyanya, ila tubishiani. Kuna watu wamefanikiwa kwa kuuza chumvi, ila tubishiani. Kuna watu wameolewa bila hata kuomba, ila tubishiani. Ila kuna baadhi ya watu tuna alama. Nikwambie, usimhukumu mtu kwa jinsi alivyo leo, huwezi kujua nyuma yake kuna nini. Hebu sema amen. Usimhukumu mtu yeyote, wala usiwaze huyu mtu bwana anashindwa kupambana. Nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wamewekewa mipaka, na kila ukijaribu kuvuka kwenye mpaka unashangaa magonjwa yanaanza.
Unasema mimi bwana naamua sasa natutumka, na unaamua kujikana. Hata kama ukiwa ni mtu wa Mungu, vita ipo. Na ndio maana kama kuna jambo unalifanya unaona halina vita, hilo sawa, hilo jambo Bwana hajalikusudia. Ila ukiona kuna jambo unalifanya na lina vita, hilo ndio swala ambalo unatakiwa upambane nalo mchana na usiku kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mpaka wowote niliyowekewa kuanzia leo hii ninauvunja, ninapita tena. Hebu sema napita tena. Hebu sema napita tena. Kila ugonjwa ambao unanipata kila mwaka kuanzia sasa hivi, mwezi huu wa 5, mwezi huu wa 6, mwezi huu wa 7, hayo magonjwa hayatanipata mimi na yazuia. Hebu sema nazuia kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 74 na mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 74. Sura ya 74 na mstari wa 4. Biblia inasema hivi. Naomba tuanzie mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: E Mungu, mbona umetutupa milele? Kwa nini hasira yako inatoka moshi juu ya kondoo wa malisho yako? Ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, mlima Sayuni ulioufanya maskani yako. Upanulie miguu yako palipoharibika. Anasema palipoharibika milele. Adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu. Watesi wako wameunguruma kati ya kusanyiko lako. Wameweka bendera zao ziwe alama. Mstari wa 5 inasema wanaonekana kama watu wainuao mashoka waikate miti ya misituni. Mstari wa 6, na sasa na kishi yake yote pia wanaivunja vunja kwa mashoka na nyundo. Majeshi majeshi. Huyu ni mtu, naomba nisikilize kwa makini. Ni mtu kama wewe, ni mtu anatembea kama wewe. Anachokisema, anamwambia Bwana, Bwana Mungu, mbona umetutupa milele? Ina maana ni mtu aliye kama wewe na ameokoka kama wewe. Alipokuwa ameokoka, anamuomba Bwana, anamwambia Bwana, mbona umetutupa na umetutupa milele, na wewe ndiye ambaye ulikuja kutukomboa. Baadaye anakuja anazungumza, anasema hivi, Bwana, kuna watu wamekuja wamechukua bendera zao. Bendera ni kama alama, wameweka kila upande. Alama anayoweka huyo adui, ina maana hawa waliokombolewa kuna mahali wasiende. Unaweza kuwa unatembea, ila kuna alama umewekewa. Hii alama hata ukihama mkoa. Kuna mwingine anawaza, mimi nikiambia labda Dar es Salaam ndio ninaweza kufanikiwa. Wachawi wana kawaida, wakimloga mtu au wakimwekea alama ya mipaka, wanaweka alama ambayo hata ukienda nchi wowote utashangaa unapigwa vile vile sawasawa na ulivyokuwa unapigwa ulikotoka. Ndio maana unashangaa maisha yanabadiliki. Na ndio maana issue sio kumkimbia mchawi, issue kuishinda kila vita inayokuja kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema amen. Naomba nisikize kwa makini. Issue sio kukimbia vita. Na kuna muda mwingine mimi nimeshajitengenezea mazingira. Mimi najua tunapigana na shetani. Shetani sio kiazi kama tunavyokizania. Eti kwamba unakaaga eti unakiwashia moto eti moto. Eti unakipiga teke na chenyewe hakirudishi. Kuna muda kinarudisha, unashangaa madeni yamekusonga. Na unajua tu ujue amerudisha. Na licha ya kuwa amerudisha, nasimama tena. Sio tumeelewana? Unajua kabisa hapa I say ilianza vizuri, ila katika ulingo niliyokuwa napigana na shetani, kweli hapa kuna jambo limetokea. Wewe unatakiwa unasimama tena. Ukiweza kukimbia, yaani vita ya kiroho haikimbiliki. Issue vita ya kiroho kwa hapa kanisa ni ile ile. Ukiona una hivyo hivi, kuna mwingine anawaza hivi, mimi watu Naamua kuacha sisali. Hata ukienda FPCT watakuita vile vile, kwa sababu kuna alama umewekewa. Amen. Amen. Kuna alama umewekewa. Hiyo alama baba, mimi hapa nimeona kabisa kama sipati msaada na unaamua kuhama, alama hiyo uko nayo pale pale. Hiyo alama inatembea iko kwenye paji la uso. Kila ukikaa ukitabasamu ndio wanasema mchawi anatabasamu. Unajiuliza wenyewe nimejuaje? Unajua wamejuaje? Kwa sababu hivi hivi, hebu sema amen. Kuna mambo mawili. Anaweza kuwa anasema si. Ndio maana Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Mimi huwa sinyooshi kidole kwa mtu yoyote kwa maneno ya mtu kwamba akaniambia ni mchawi nikamuelewa. Mimi mpaka Mungu anifunulie. Amen. Hata wewe hivyo hivyo, usinyoshe kidole kwa mtu yoyote. Aidha, na usimhukumu mtu kwa kusikia. Kuna baadhi ya watu sura zao zinatumika. Kuna baadhi ya watu shetani anaamua, anasema bwana, niamue kumchafua kwa sababu ameshindwa, anachukua sura yake, anaamua kuitumia, anamfanya amemwekea alama kila mahali asipate sehemu ya faraja. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakuta mtu anajinyonga kwa sababu amekosa faraja, kila mahali amewekewa alama, akienda mahali anapigwa mawe. Kwa mfano kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Kaini na Habili, mmoja akauawa, mwingine akabaki mzima. Mmoja alipouawa damu ikamwagika, ilipomwagika damu ikaanza kuongea, eti damu iliyomwagika kwenye ardhi, Mungu akaisikia ile damu iliyomwagika, eti ile damu inaongea, inashtaki mbele za Mungu, inamwambia Mungu ni Mungu mwenye haki, imekuwaje? Inamlalamikia. Mungu aliposikia akampata Kaini, akamwambia ndugu yako yuko wapi? Akasema kwani huyu ndugu yangu mimi? Baadaye tuangalie, eti Mungu akamwambia kwa sababu ya ile damu inayonililia mimi umelaaniwa wewe, na ulipolaaniwa, na yoyote atakayejaribu kukuona atatamani akupige mawe. Ina maana ni alama umewekewa, hata ukienda mahali popote hiyo alama inakufuata. Hebu sema kwa jina la Yesu, nafuta alama hiyo. Hebu sema nafuta alama hiyo. Ndio maana kuna wengine anaolewa, tukio lililomwacha na mwanaume wake wa kwanza ni lile lile tukio. Iko hivi, kuna baadhi ya wanaume au wanawake, na hii alama shetani haangalii ni mwanaume au mwanamke, alama ni alama. Mwambie mwenzao alama ni alama. Sasa mtu Amosi ana alama kama mchungaji alivyosema, kuna mtu unaweza kuwa hauoi ila ndio ndio kafara ya kanisa. Unaweza kuwa una alama, unakataliwa, ni mwendo wa vibuti tu. Jamani, kuna watu wapige vibuti mle, unapigwa kibuti mpaka hata kuabudu uabudu vizuri. Kila ukiabudu ukimwona neema unaona neema, piga shida na legea. Hamwe mwanangu, ukiona mwanaume umpendi, mpige kibuti tena, mrushie na teke. Na huruhusiwi kuhama kanisani na huruhusiwi kumchafua. Licha umesikia? Sio tumeelewana? Shetani anachofanya, unawekewa alama kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema amen. Akisha kuwekea alama, ile ni alama ya mpaka. Kila mahali utakapokuwa unaenda unakataliwa. Kila mahali ukifika, unafika mahali unakataliwa, unafika mahali unakataliwa, unafika mahali unakataliwa. Kuna siku moja nilikuwa niko senta na mshirika wangu mmoja alikuwa hapa, siwezi kumtaja jina. Nikawa niko senta nimekaa, nikawa na kadokta fulani. Tukawa tumepanda pikipiki, akaniambia bwana mchungaji, twende mahali. Akaniambia twende tukafanye hivi, twende tukanywe. Sio pombe sasa, hebu sema amen. Tukachukua tukapanda pikipiki tukaenda. Fika sehemu tukashuka. Kushuka hivi akapita mshirika wangu mmoja. Baba. Sasa anajiuliza yule dokta yuko mahali anachukua vitu ili aje ili twende. Alipoiona ile pikipiki akaniuliza, hii pikipiki ya nani? Baba twende huku. Nikaona kuna mtu namsubiri hapa. Lakini kama anawahi sasa mimi nawaza tuongee ongee kidogo wakati yule daktari afanye anakuja. Yule daktari alipofika, kumbuka huyu ni mshirika mgeni ambaye amekuja, ila kumbe alishawahi kumpigaga mzinga yule daktari almost kama wa 130,000 hajarudisha na akamblock. Alafu yule daktari nimekuja kukutana naye tuko naye, alafu yule daktari ananiita baba, alafu naye yuko pale. Ina maana amewekewa alama ya kukosa msaada kila mahali.
Ina maana hapo anaanza kuwaza kanisani siku nikikaa, ama daktari kanamuita baba, kakija nitakaaje? Ina maana unaweza kutengenezewa alama ya kukataliwa kila mahali. Kila mahali unapokwenda unakataliwa, kila nchi unaoingia ndoa inavunjika, kila kazi unayofanya inaharibika. Leo nasema haitaharibika kwa jina la Yesu. Nasema haitaharibika kwa damu ya Yesu. Mikono yako naitakasa kwa damu ya Yesu. Macho yako nayatakasa kwa damu ya Yesu. Uso wako natakasa kwa damu ya Yesu. Hebu sema takasika. Hebu sema takasika, takasika, takasika. Baada ya hayo maneno, kuzimu inashangaa. Wengine wanataka takaswa. Kuna mahali unaweza ukawekewa alama, ukashangaa hata watu kanisani wanakukwepa tu. Hiyo ipo. Ukiingia kanisani wewe wanakuona chakalaboti hapa. Amen. Hivi hujawahi kuona binti mimi nimekutana na binti ananiambia baba, tangu nafikisha miaka 18 sijawahi kuitwa wala na muuza maji au akafanya haipo hiyo. Ana miaka mpaka 25 hajawahi. Na anasikiaga kwa watu. Na hata kama ikitembea wanatembea wawili. Akiitwa anaitwa anamwambia naomba umsaidie namba ya mwenzako. Ina maana amewekewa alama ya kukataliwa. Unaweza ukawekewa hii alama. Hata ukaenda hospitali kama una alama ndio wale unaachwa. Daktari kabla ya kukuhudumia anaona kama yaani kuna hali anaiona kwako kama ya kuto kukusaidia kwa wakati. Utashangaa kwambia bwana, hebu fanyeni haraka haraka, wacheni hapo. Wanakuja wengine wanapewa huduma haraka haraka. Hivi vitu vinaendana kwenye ulimwengu wa roho. Ukitakasika uso wako, kila unapohitaji msaada, watu wanakuja kwa jina la Yesu. Kila unapotaka neema ya watu waje, wanakuja, na ninaamuru waje juu yako kwa damu ya Yesu. Nasema waje juu yako kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema kila manuizo niliyonuiziwa, ninaamuru hayo manuizo yaniachie. Hebu sema achia. Hebu sema achia. Kwa damu ya Yesu. Manuizo ya kichawi na yaamuru leo yaachie mwili wangu. Hebu sema achie mwili wangu. Na yeyote yule aliyeniwekea alama, awe ni ndugu yangu, alama hiyo leo naiondoa. Hebu sema naondoa kwa damu ya Yesu. Hebu sema naondoa kwa damu ya Yesu. Nafuta alama zao. Hebu sema nafuta alama zao kwa damu ya Yesu. Alama zote nazikusanya leo, alama zote nazikusanya leo kwa damu ya Yesu. Nazitia moto. Hebu sema natia moto. Hebu sema natia moto kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi makubwa. Unaweza ukawekewa hizi alama, lakini Biblia inatuambia adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Amen. Asilimia kubwa au 90% ya alama ambazo mtu anawekewa inatokana na ndugu. Na alama yoyote ili ifanye kazi inatakiwa ipatikane damu. Amen. Hakuna kifungo ambacho hakina damu. Shetani sio mtu wa kiholela holela akakupa bure, lazima kwanza apate damu. Anapopata damu, damu huwa ina kawaida ya kuongea. Hivyo hivyo, mchawi akitaka kuwekea alama, anachokifanya sio kwamba kila siku atakuwa anaenda kuhudhuria kwenye madhabahu ambayo amekufungia. Anachokifanya inategemea na aina ya mashetani ambayo yanatakiwa kuja kukusimamia wewe, aidha kuiba uso. Hebu sema amen. Naomba nikwambie, uso wa mtu unaouona huu unaweza kuibiwa. Huu unauona unaibiwaje? Anaweza akaja mtu mchawi. Sio kwamba uso wa Amosi ukiibiwa unabadilika unakuwa wa Steve. Hapana, wa Steve ni wa Steve vile vile. Ila kuna mtu hivyo hivyo. Kuna mtu ukikutana naye, labda hujakutana na hao watu, hujakutana na mtu mara moja, lakini unataka umfungukie vitu vyote, yaani una amani naye. Mimi nimeshakutana na hivyo vitu. Unaweza kukutana na daktari fulani, ile the way unavyoongea naye unaona kweli amepangilika kweli, anaongea vitu vimenyoka kweli. Au unakutana na mtu kaka mmoja unamwona yani wa maana kweli yani. Kwa mfano kuna siku moja, hii sio kwa ubaya na usiwaze vibaya, hebu sema amen. Nilikuwa naenda Mwanza. Nilipoingia kwenye freestyle Sasa bado haijajaa vizuri. Niingia ndani, wakaniambia chagua tu siti. Hatuchaguagi hivi hivi. Hebu sema amen. Naangalia na sura ambazo zimenivutia. Au ni mimi tu jamani? Au mimi ndio mtenda dhambi? Eti mbona unaingia gani? Unachagua kabisa. Na unaangalia tu basi kubwa siti za nyuma wanaokaa. Siti za nyuma kuja kukuta watu salama wamekaa. Unakuta majangili yamekaa nyuma mpaka benchi kule. Machawi yani yanayoanza gari liondoke leo kesho, kwa sababu wanaokaa nyuma ndio wale wanaopanga ajali. Uongo kweli? Unakuta bwana tukae nyuma ili maana lori lisije likakutana. Lakini unaangalia wapi? Siku moja sana nasafiri, nimeenda kama saa 8 nataka kukata tiketi ya kesho. Nikaona kuna gari sijui inaitwa Majinja sijui. Nimefika pale nika tiketi hili gari kuangalia makonda wamevaa vibaya vibaya, yaani wako shaka baba. Hapana. Nikaangalia nikakutana na gari moja inaitwa Galaxy, zamani ilikuwepo. Watendakazi wanaohudumia wamechomekea, wamevaa vizuri. Nililipenda lile gari, nikakata na tiketi. Kwa sababu gani? Wanavutia. Amen. Amen. Moja eti unafungua stationery. Unamweka Richard uuzi leo wala kesho. Kwa sababu wakija wateja, oya, vipi? Ina maana hiyo ni sura ya kazi nyingine. Oya, vipi upo? Sawa. Unataka nini? Chukua mtu unayeona sura yake. Yaani kuna kanamna tu, ndio maana wachawi wanaiba. Wanapoiba wanaiba kale ka upendeleo fulani ambako anakuwa nako mtu, wanakaweka kwa mtu mwingine. Ndio maana mtu ili atake aolewe, anaenda kwa mganga, mganga anaiba sura, ile sura anamwekea. Sio kwamba anahamisha mpaka, yaani anahamisha mpaka tabasamu, kile kitu anaweka kwa huyu. Kuna hali ya mvuto atakuwa nayo. Ndio maana sasa ameolewa yule binti. Waaje yule anayekawa kwa mfumo, nyota zinaibiwa kibali, kinawekwa kwa mtu, alafu wewe unawekewa alama ya mipaka kwamba unawekewa vizingiti, hata kupata msaada ni changamoto. Kila unapojaribu kwenda unakosa. Kila unaposema bwana, hapa acha nipambane mwaka huu Mungu atanisaidia. Kuna kipindi mimi nimeapply kazi, nimeenda Lokemini. Nimechukua nikasema, nikaomba Bwana, nikamwambia Bwana katika jina la Yesu. Nikachukua ile fomu lile la 500, nikajaza barua mle za kutosha. Nimeondoka Kahama naenda Lokemili. Nikaenda shule moja inaitwa Lokemili. Kufika pale wakaniambia leo tena ndo wanafanya njoo mapema leo, umebahatika sana, ila kesho tena wanaendelea. Njoo ulete barua yako wakusikilize. Baada ya kusikiliza mambo yatakaa sawa. Wewe unamwamini Mungu? Nikasema amen. Nikaacha barua, wakaniambia kesho njoo. Nimeondoka nikaenda shule nyingine Kwema. Nikafika Kwema nikaacha barua. Wakaniambia tena kuna mfanyakazi mmoja ameondoka leo leo, kesho kazi ipo. Nikasema Bwana si ndio huyo, nikaweka barua pale. Nikaenda Sunset, kaka yangu alikuwa ndo mwalimu mkuu. Nikasema sasa hapo kaka, niandikie tu barua chap chap, ukishindikana naingia Sunset. Wakaniambia bwana, sasa nenda ya shule moja inaitwa Andaleki, kapeleke barua. Siku hiyo natembea na bodaboda. Nikasema nalipa hela yote na hela nimeiombea, naweka pale, naweka pale, naweka pale. Bahati mbaya kila ninapoacha barua wananiita mchungaji. Nikifika nakwambia mchungaji, habari ya kwako? Umekuja mchungaji? Unaonekana mtumishi. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo nilienda kuomba kazi, wengine wananiita mchungaji, wengine wanakuita mtumishi. Ina maana Bwana amenifunika, anasema hii chombo haitakiwi kupata kazi, inatakiwa iende Uloa. Ina maana umefunikwa, kila ukifika hawakuoni mfanyakazi. Wanasema kwa hali hii tukimpa hata afanye kazi fulani, hata tukimpa kazi ya udereva, basi atakuwa anaomba tu. Kwanza anatusumbua, atakuwa yeye ni kanisani, kanisani na yeye, kanisani yeye, kanisani na yeye. Ina maana wameshaona wao. Nikwambie, watu wanapokuona ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Ukiona watu wanakuona, kuna watu nikutana naye tu anakwambia wewe ni mtu wa Mungu, ina maana sio cha kupinga, ni kweli. Ukitaka ujijue ubadilike, kutana na marafiki zangu wa zamani. Ukiona bado wanakwambia gonga tano, wanakwambia oe oe, mama ndio umeshazipiga hizi.
Ukiona anakwambia oye oye, bado kuna muda utakiwa kukutana na rafiki yako mpaka ashangae, ajiulize, Lisa, hivi tangu umeenda umeokoka umekuwaje? Kama umeokoka ujue ndivyo ulivyo, na tayari Mungu ameshakufunika. Tatizo letu tunajidharau kwa sababu sisi tukikaa hapa, ngoja nikwambie jambo moja, wewe ndio kuhani wa familia. Hata hapa tukikuchukulia ni mtendakazi wa kawaida, wewe ni kuhani wa familia. Mashetani yanakujua, mbingu zinakujua, kuzimu inakujua, wote wanajua wewe ndio kuhani. Ila tukikaa hapa sisi tunamuona Steve. Mashetani kwenye ukoo wa kina Foti, sijui kama ndio ukoo wa kweli, wa kina Mohamed. Mashetani akimwangalia Steve yanamuona kuhani wa familia. Ila mama mmoja akimwangalia Steve anamwona mtu wa library. Sisi tukimwangalia Steve shetani wetu. Ila ulimwengu wa roho wanasema kabla hamjafanya kikao cha kuharibu familia, Steve huyu anaweza kuharibu. Ina maana unajulikana. Kuna alama uko nayo. Hebu sema amen. Na usiogope. Usiogope chochote. Na hii ikupe nguvu kama unajijua wewe mtu wa Mungu, fanya mambo makubwa. Mimi nikiona nataka kulifanya jambo lina upinzani mkubwa, ndio huwa nalifanya mchana na usiku, naliongezea bidii sana. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Na ndio maana tumesoma hapa kwenye kitabu, tunaona huyu mtu anamuita Mungu, anamwambia Mungu, huyu mtu ameokoka, sisi tunaelewana, ameokoka kama wewe. Anamuita Mungu, anamwambia Mungu, mbona umetuacha milele? Adui amekuja. Kuokoka sio tija. Unaweza kuokoka ili ukawekewa alama. Ukawekewa alama. Bwana wewe umeokoka, lakini ugonjwa wa kifua hautakuacha. Alafu mtu anachukua damu, ananuiza, anaendelea na maisha yake. Kinachokusumbua wewe sio yeye. Yeye anaendelea na biashara. Ila wewe unasumbuka na ile damu ambayo aliimwaga kule na mashetani yanakusimamia wewe. Hebu sema leo. Hebu sema leo. Funika macho yako, hebu sema leo. Naamuru. Hebu sema naamuru ugonjwa wowote. Unapofunika macho yako, hebu sema naamuru. Na wakati unasema hivi, kuna mtu utaona kuna kitu kimepita mbele yako. Hicho hicho utakikamata. Hebu sema naamuru ugonjwa wowote uliokaa ndani yangu, ulioelekezwa ukae siku za kutosha, ninauamuru wa ugonjwa, achia mwili wangu. Hebu sema achia. Yeyote yule aliye kwenye familia ambaye ananichezea, ameniwekea alama ili mimi nisifanikiwe, nisiwe na watoto waliosoma, niwe mgonjwa, ninaamuru kuanzia sasa, natuma moto ukutafune. Hebu sema tafunwa hapo hapo ulipo kwa damu ya Yesu. Niachie leo, niachie leo, niachie leo. Na magonjwa yote uliyoyapanda ndani yangu ninayaamuru yaachie mwili wangu. 1, 2, 3, achia kwa damu ya Yesu. Funika macho hivyo hivyo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mtu huyu aliyefunika macho yake, ninaamuru kila uvuvio wa adui uliotumwa kumchafua na yeyote anayemchezea katika ndoto, naamuru apite wakati huu umefunga macho, umuone kwa jina la Yesu. Na ninaagiza kwa damu ya Yesu, leo hii, leo hii hatakugusa tena. Kama ulivyofumba macho, ndivyo ambavyo tunamfumba macho daima, na kila kiumbe aliyekaa ndani yako ambaye huwa anakuangalia, kama ambavyo umefumba macho, afungwe daima na asikuone kwa jina la Yesu. Na yeyote aliyepanda uvuvio wa kichawi ndani yako, ninaamuru ule uvuvio ukuachie sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Macho yako mwanangu yatiwe nuru, uanze kuona, yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Alama zote uzione kwa damu ya Yesu. Na hata wakati wa usiku wa leo utakapokuwa umelala, utaona mahali ulipozuiliwa, ambao wamewekwa kwenye mashimo, utaona mahali ulipowekewa. Kuna wengine naona wamewekwa katika vyumba, hauwezi kutoka. Unaona uko katika chumba na kuchoma kwa damu ya Yesu. Kuna mtu naona anachomoka, kuna mtu naona anachomoka na kuchoma ni binti yakaprevasotokaba Na kuchomoa, na ninaamuru hawatakuona tena. Naamuru hawatakuona tena. Naamuru hawatakuona tena. Naamuru hawatakuona tena. Naamuru hawatakuona tena. Roho Mungu ananiambia nataka nifanye kazi. Anataka afanye kazi yeye. Kuna mtu asikia macho yanawaka moto, kama yanataka kutoa machozi, kama yanataka kutoa machozi yenye moto ndani yake. Huyo kiumbe wa ndani ndo anafumba macho asikuone daima kwa damu ya Yesu. Na agiza paza sauti uondoke sasa hivi. Nasema paza sauti uende, paza sauti uende, paza sauti uende. Malaika, tembea katika kile kiti alichokaa mtu yeyote, tembea katika kile kiti alichokaa mtu yeyote. Chomoa aliyekaa ndani yake, chomoa aliyekaa ndani yake, chomoa aliyekaa ndani yake, chomoa aliyekaa ndani yake. Na kila kafara inayonena, kuna kafara zinaongea ya kwamba ni ya kwetu, na achia damu ya Yesu Kristo inyamazishe kafara zote zote zote. Anayesumbuka mfumo wa upumuaji leo, na wafunga macho wachawi, na wafunga macho waganga, na wafunga macho, na wafunga macho wachawi, na wafunga macho, na wafunga macho, hawatakuona tena. Mwanangu, na kuhamisha na kuchomoa kwenye maandaki yao, kwenye mashimo yao, na kuchomoa kwenye mapori yao, na kuchomoa kwenye mashimo yao, na kuchomoa kila mahali leo, na kuchomoa. Njoo, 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 njoo. Roho Mtakatifu ananipeleka mahali naona Mungu mpaka Bugomba, walio Bugomba njoo sasa hivi, walio Tabora, Tabora, Tabora mpakani, nasema njoo sasa hivi. Waliopo popote, waliowekwa wamewekewa alama za kutokutoka mahali, waliowekwa Ngara, waliowekwa Shilongo, waliowekwa popote, waliowekwa popote Shinyanga, alama za wachawi nazifuta kwa damu ya Yesu. Uchomoke wewe, uende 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 wewe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mtu nasikia machozi yanapotoka na yana moto, usiyazuie. Yanapotoka huyo kiumbe anaondoka mwenyewe, huyo kiumbe anaondoka mwenyewe, huyo kiumbe anaondoka mwenyewe, huyo kiumbe anaondoka mwenyewe. Kansa inakuachia, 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 magonjwa yote yote yote. Kuna wengine mtapata njozi, mtaona adui yako ni nani. Reba kapeba soto kapa, reba kapeba mashetekepa. Njoo kwa damu ya Yesu. Hebu watu wote sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, yoyote yule aliyenihifadhi kwenye shimo, hebu sema aliyenihifadhi kwenye shimo. Hapo pana malaika wanatembea. Hebu sema aliyenihifadhi kwenye shimo, ninaamuru leo aniachie leo. Hebu sema achia, hebu sema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema niachie, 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 hebu sema niachie kwa damu ya Yesu. Hebu sema achia, achia, achia. Hebu sema wewe umeniwekea alama kwa muda mrefu, sitapata kazi, sitafunga ndoa, sitaolewa, sitaoa. Kwa damu ya Yesu ninaamuru hiyo alama uliyoniwekea, naifuta alama hiyo. Hebu sema nafuta alama hiyo. Hebu sema nafuta alama hiyo kwa jina la Yesu. Aliyekuwekea alama ya mauti, usumbuke, uumwe, uteseke, uharibikiwe, uharibikiwe, na mkamata na tembea mpaka kule alikokuweka. Ameshaandaa kaburi tayari, ameshaandaa misiba tayari, ameshaandaa watu wakuchukie tayari, ameshaandaa watu wakose kibali na wewe tayari, ameshaandaa tayari. Na mimi leo nasema kama Bwana alivyoviona hivi vitu, nasema kwa damu ya Yesu, huyu mama hatakufa. Ninamuita, ninaita tumbo lake, ninaita kifua chake, ninaita mwili wake. Njoo! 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 Anakuja, anakuja.
Huwezi kubaki kule mgodini. Huwezi kubaki. Nyota yako haiwezi kubaki mgodini. Na yoyote yule ambaye nyota yake iko mgodini, inatembea mgodini, inatembea mgodini, inatembea mgodini, inatembea mgodini, inatembea mgodini, inatembea mgodini, hiyo inakuja, inatembea mgodini, inatembea mgodini, inatembea mgodini. Choo! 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 Kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyeniweka shimoni, hebu sema shimoni, leo naagiza, leo aniachie. Hebu sema niachie.
Joe, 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 Joe.
Hebu sema kwa jina la Yesu, aliyechukua uso wangu, ninauamuru uso wangu. Hebu sema naamuru uso wangu uje kuanzia sasa, uje kuanzia sasa. Uso wa huyu dada, na naamuru uso wake uje. Fungua uso wake sasa hivi. Natoa magamba yote uliyomwekea, natoa magamba yote uliyomwekea, magamba uliyomwekea kwenye jamii, wamuone kuwa ni mtu fulani, ila kumbe sivyo Bwana alivyokusudia. Nasema alama hiyo naiondoa, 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 alama hiyo naiondoa. Wekeni mahali, wekeni mahali muombe. Na wabaki watendakazi kadhaa. Nataka niombee leo watu. Na kila mtu uliopo hapa, wewe tulia tu. Kama sio mtendakazi wewe kaa hapo hapo. Imakapaso toto. Uso wake, uso wake, uso wake, uso wake, uso wake. Kama sio mtendakazi unaweza kukaa. Na kama unaona mtendakazi hakuna kazi nyingine, kaa tu. Shato kapa, rema kapa. Bwana anafanya tu service kwa dakika chache. Anataka afungue mtu aliyefungwa, aliyewekewa alama. Alama, wamekuwekea alama katika uso wako. Ninaiondoa hii alama. Ninafuta alama zote. Ninafuta alama zote. Naomba kidole chake. Kwa damu ya Yesu. Alama ya pete ya kumilikiwa na iamuru kwa damu ya Yesu. Alama ya kukosa waliokupatia, alama ya kukosa waliokupatia, alama ya kukosa waliokupatia, na watupia moto, na watupia moto mpaka kule kaka yako, awe ni yoyote, awe ni mjomba, awe ni shangazi aliyekuwekea alama, anataka utarget wake. Mwanangu, na kuchomoa, nachomoa, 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 nachomoa. Hautataka tena. Weka alama hapo, weka mkono hapo. Kuna alama nataka ifutike. Wanataka asikae kwenye nchi, asitengeneze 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 nchi. Ah, hey, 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 hey. Bwana ameona haya, asitengeneze nchi. Namwekea alama ya kutengeneza nchi, namwekea alama ya kutengeneza nchi kwa damu ya Yesu. Yes. Weka mkono hivyo hivyo tu. Weka hapo. Kila kaka yako aliyetajirika kwa kutumia nyota yako. Shato kapa, rema soto kapa. Rema kaprema wa soto kapa. Rema kaprema shete kapa. Aliyetajirika kwa kutumia nyota yako. Na agiza apigwe kwa damu ya Yesu. Hebu watu wote sema kwa jina la Yesu. Alama yoyote niliyowekewa leo hii na iamuru hiyo alama iniachie kabisa. Hebu sema iniachie kabisa. Hebu sema iniachie kabisa. Kwa damu ya Yesu. Mimi hapa sitazuiliwa na wachawi na waganga kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi na Bwana. Naomba usikilize kwa dakika chache. Hebu sema amen. Naomba nisikilize. Waweke tu, mwekee tu mkono, mwekee mkono usimwachie. Abaki mtu mmoja anamwekea mtu mkono. Mwekee mkono hapo. Weka tu mkono sikilize. Mwekee tu sehemu nzuri, mwekee tu mkono, mwachie.
Mungu afanye jambo, majeshi majeshi. Ndio maana sikiliza kwa makini. Kila anayefungwa nyuma yake kuna damu inayozungumza. Amen. Au mwewe mikono, haya maneno nitakayoyasema, kuna jambo linaenda kutokea kwako. Amen. Kila unayemwona amefungwa, nyuma yake huwa kuna damu. Hiyo damu ina kawaida ya kusimama na kuongea, inaimba. Hata hapa alipowekewa mkono mtu, inapinga, inasema hafunguliwi. Anayeongea si aliyemfunga, inayoongea ni damu. Amen. Ni damu ambayo inaongea, inasema na imepewa. Mashetani yamekunywa damu, baada ya kunywa damu na yenyewe yamefunga mkataba. Kwa hiyo tukiamuru ya kuachie, yanakosa mahali pa kwenda, yanawaza kwenda wapi? Dawa yao yanatakiwa yarudi yalikotumwa. Amen. Yaende kwa kila aliyeagiza. Hebu sema kwa jina la Yesu, ulioagizwa unisimamie. Hebu sema ulioagizwa unisimamie. Na achia moto kuanzia leo, kuanzia leo hautanisimamia tena kwa jina la Yesu. Na vunja mazindiko yote ambayo imezindikiwa kwa damu ya Yesu. Hayo mazindiko nayatia moto. Hebu sema nayatia moto. Hebu sema nayatia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu dakika chache omba nyama kapa soto kapa imakapeba zondo kapa shende kepa. Hebu nyamazisha kila aina ya damu inayonena juu yako, nyamazisha. Imakapa, kama unaweza kusimama simama. Imakapa soto kapa rema soto kapa imakapa shende kepa soto kapa imakapa shende kepa soto kapa. Kila damu inayonena mabaya, kila damu inayozungumza mabaya, kila damu inayoongea mabaya, kila damu inayoongea mabaya, rema kapa shende kepa imakapa shende kepa. Unaweza kusimama. Rema kapa shoto kapa sende kepa imakapa shende kepa soto kapa imakapa shende kepa rema kapa soto kapa. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, na nyamazisha, na nyamazisha, nasema nyamaza, nasema nyamaza, nasema nyamaza, nasema nyamaza, nasema nyamaza, nasema nyamaza kwa damu ya Yesu. Nyamaza, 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 kila damu nyamaza. Mimi sio wa kusemeshwa na wachawi, mimi sio wa kuongeleshwa na wachawi. Nasema mlikoniweka kule shimoni nachomoka leo, mlikoniweka kule shimoni nachomoka leo. Kama ni mfanyabiashara, omba, vunja mipaka yote uliyokuwekea. Imakapashendekeba imakapashendekeba, kila mpaka mliowekea, mpaka mliowekea ili niteseke, mpaka mliowekea kwa damu ya mwana kondoo, vunja kila mpaka, vunja kila mpaka, vunja kila mpaka, vunja kila mpaka. Omba nyama kapasondo kapa, wamebeba na alama na bendera ya kwamba kila mahali utakapoenda alama hiyo itaongea juu yako. Hebu vunja, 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 vunja. Alama hiyo haitakupata, alama hiyo haitakupata, alama hiyo haitanishikilia. Omba rema kapa soto kapa ima kapa shete kapa soto kapa. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Kwa damu ya Mwana Kondoo na uvunje alama zao kwa jina la Yesu. Naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, nasemesha kila alama kwenye ulimwengu wa roho, zile alama ambazo zimewekwa na mashetani, nasemesha na kila damu, nateketeza kwa damu ya Mwana Kondoo, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, nasambaza moto kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya Mwana Kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Leo nasemesha kafara zao kwenye ulimwengu wa roho. Nasemesha kwa damu ya Mwana Kondoo zile kafara za mbuzi, zile kafara za wanyama, leo nazisemesha kwenye ulimwengu wa roho. Zile kafara za koko, leo nazisemesha kwenye ulimwengu wa roho.
Mama shanda mama yanda makapa zanda makapa yanda makapa mama shanda kapa mama mama shanda makapa. Nasemesha kwa damu ya mwana kondoo na ile mipaka yao yanda kapa mama shanda makapa emando kapa mando kapa yanda kapa mama shanda makapa yanda kapa mama shanda makapa emando shanda kapa lima shanda makapa yanda makapa. Ile mipaka yao na ivunja kwa damu ya mwana kondoo, na ivunja kwa damu ya mwana kondoo yanda kapa mama shanda makapa emando kapa mama shanda makapa. Nakuja kwa jina la Yesu, nakuja kwa damu ya mwana kondoo, nakuja kwa damu ya mwana kondoo, sitazuilika. Yanda makapa, yanda makapa, lima shanda kapa, yanda makapa, yanda kapa mama shanda makapa. Nasambaza moto kwa damu ya mwana kondoo, ile mipaka ya familia, ile mipaka ya ukoo, leo naivunja kwa damu ya mwana kondoo. Shaka para mama kapa, shaka para mama kapa, lima shanda makapa, yanda makapa mama kapa, yanda kapa zanda kapa, yanda mashanda makapa. Nakuja kwa damu ya mwana kondoo, yanda kapa mama shanda kapa, emando kapa mama. Maana imeandikwa, je, neno la Mungu si kama nyumba ivunjwayo ambayo vipande vipande, na neno la Mungu si kama moto lao. Na mimi leo kwa damu ya mwana kondoo na achilia moto, na kuja kwa damu ya mwana kondoo, na kuja mipaka yao, na kuja kwa damu ya mwana kondoo, na nyamazisha na kafara zao. Yandakaparabashandaramakapa, na wasemesha na wale mashetani walioagizwa leo, na wasemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na waagiza warudi walikotoka. Rima shanda kapa, rudi ulikotoka. Yanda makapa mama shanda makapa, yanda kapa zanda kapa, yanda kapa mama shanda makapa, yanda kapa zanda kapa, yanda kapa zanda kapa, rima shanda makapa, yanda kapa zanda kapa, yanda mashanda makapa. Na wasemesha kwa damu ya mwana kondoo wale misimu wa familia, na wasemesha kwa damu ya mwana kondoo wale mapepo, na wasemesha kwa damu ya mwana kondoo, rudi ulikotoka. Yanda kapa, rima shanda kapa, yanda makapa, yanda mashanda kapa, yanda mashanda kapa, yanda mamando kapa, yanda kapa zanda kapa, yanda mashanda kapa. Natoboa kwa damu ya mwana kondoo, yanda mashanda kapa, nakuja kwa damu ya mwana kondoo, ile mipaka iliyoijenga, nakuja kwa damu ya mwana kondoo, mipaka kwenye mafanikio, nakuja kwa damu ya mwana kondoo, mipaka kwenye ubora, nakuja kwa damu ya mwana kondoo. Yanda kapa na mashanda makapa, yanda mashanda makapa, yanda makapa na mwendo kapa, yanda kapa zanda kapa, yanda kapa zanda kapa, leba shanda kapa, yanda makapa zanda kapa, yanda mashanda kapa, yanda mashanda kapa, liba shaka, yanda makapa zanda makapa. Nakuja kwa damu ya mwana kondoo, nakuja kwa damu ya mwana kondoo, nakataa kuzuilika kwenye ulimwengu wa roho, nakataa kuzuilika. Yanda kapa, yanda kapa, leba shaka, yanda mashanda kapa, yanda makapa zanda kapa. Imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Leo kwa damu ya mwana kondoo ninakataa kuzuiliwa na wale mashetani, nakataa kuzuiliwa na wale mizimu. Yanda makapa, yanda mashanda kapa, yanda makapa zanda kapa, yanda kapa, rabashanda kapa, reba shanda mabando kapa, yanda makapa zanda kapa, yanda mashanda makapa, yanda makapa zanda kapa, yanda mashanda kapa, reba kapa zanda kapa, yanda mashanda makapa. Omba, omba, rima shanda makapa, endelea kuomba. Yanda makapa zanda kapa, yanda kapa zanda kapa, yanda kapa, semesha kila kafara. Yanda mashanda kapa, yanda makapa zanda kapa, yanda kapa zanda kapa. Imeandikwa, maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Yanda kapa zanda kapa, yanda mashanda kapa. Na wafyeka kwa damu ya mwana kondoo wale mashetani, na wafyeka kwa damu ya mwana kondoo wale majoka, na wafyeka kwa damu ya mwana kondoo. Shakapa mamando kapa, yanda makapa zanda kapa, yanda mashanda kapa, yanda makapa zanda kapa, yanda mashanda kapa, yanda makapa zanda kapa, reba shakapa, yanda makapa zanda kapa. Na njia moto kwa jina la Yesu, na njia moto kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya kuwa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na wakamata kwa damu ya mwana kondoo wale mashetani walioweka yanda makapa na mashanda kapa mipaka kwenye afya yangu, yanda kapa zanda kapa, yanda makapa zanda kapa, wakarudia magonjwa, wakarudia balaa, wakarudia mateso. Leo naagiza ile mipaka yao na ivunje kwa damu ya mwana kondoo. Shakapa rebakapa yanda mashanda Nakamata kafara zao, kafara kwenye familia, kafara kwa damu ya mwana-kondoo. Leo nazisemesha zile kafara za mji, leo nazisemesha namna kafara za kafara zilizosimama kama kikwazo, zilizosimama kama mipaka kwenye ulimwengu wa roho, yanda kafara za kafara za kafara raba kafara za kafara yanda mashanda kafara na wakamata kwa damu ya mwana-kondoo, na wapanga kwa jina la Yesu, yanda makapa yanda mashaka yanda makapa yanda makapa yanda mashaka yanda kafara za kafara na sambaza moto kwa damu ya Yesu, na wapanga kwa jina la Yesu, na wapanga kwa jina la Yesu, hamna mamlaka yanda mashaka ema mashaka raba kapa za kapa yanda sakapa riba shaka yanda kapa za kapa yanda mashaka kapa yanda kapa za kapa na wapanga kwa jina la Yesu, na wapanga kwa jina la Yesu. Imeandikwa, washindanao na Bwana watapandwa kabisa, na Mungu atawapiga parare tokea mbinguni na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, na sambaza radi na kapa za kapa leo mashaka na kapa za kapa na wapiga kwa radi kwenye ulimwengu wa roho, na wapiga kwa radi na kapa za kapa raba kapa na mashaka na kapa za kapa na kapa za kapa na waponda kwa jina la Yesu. Moto kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hautavumilia leo, hautavumilia leo, hautasimama kwenye mipaka yangu. Yakapa za kapa, yanda makapa, yanda mashaka, yanda makapa za makapa, ema mashaka kapa. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, hautasimama leo kwenye mipaka yangu, hautasimama leo. Yanda kapa za kapa, yanda makapa za makapa, yanda mashaka.